Motorcycle, the two-wheel transport gadget or the two-wheel transport cart rather, that has elicited mixed feelings from the public. Also known as pikipiki in the local language, it is the most favored mode of quick transport in Nairobi. But the character of the boda boda riders and how they don't follow the set rules of the roads is very questionable. They are known for being rowdy and usually gang up on anyone that dares to ask them why or gets involved in an accident with them.
Kuhusu hawa watu wa pikipiki si mzuri sana, kwa sababu vile nimekuwa nikiona wanaingilianga watu hata kama bei kidogo, wanapiganga watu wengi sana, na mi siwapendi. Wanafaa kupunguza the amount of pikipiki zenye ziko kwa mtaa, na hawa watu wa pikipiki wanafaa kuangaliwa kwa wako na malicense, sababu wengi wao hawana, na mavitu kadha kwa kadha.
Mara nyingi sana huwa ajali ikipatikana barabarani, unapata mtu wa pikipiki alikuwa upande wake sawa, unapoangalia strategically hajakuwa na makosa, makosa imekuwa ya mwenye gari, pengine alikuwa na overspeed ama na overlap. But katika hiyo harakati unaona huyu mtu wa pikipiki atakuja kulemewa because wanaamini watu wa pikipiki mara nyingi ndio kuvunja sheria ya barabara. So hapo inapata wakati unapata kwamba hata askari akiwa pale hatakuwa anashughulika na mwenye gari amwambie wewe ndio uko na makosa, tuchukue hatua ambaye zinazofaa. Watakuwa wanalemea huyu mtu wa pikipiki, pikipiki yake ichukuliwe iwekwe ndani. So hizo ndio vitu ambaye maaskari wakiwachana naye wafuate the real picture, the real true thing ambayo inafanyika. Kama ni pikipiki na gari ndio zimeshikwa zimefanya makosa, zote ziwekwe kule ndani wakifuata the right procedure. Gari ikitolewa itolewe on the right procedure bila kuegemea upande wowote. Hiyo mambo ya kuegemea upande mmoja ndo mara nyingi sana inafanya watu wa pikipiki wanaleta vurumai na maaskari, sasa hakuna kuelewana. So ikiwa kungelikuwa na ile transparency and accountability on looking at kuangalia hizi mambo ambayo imefanyika, then the better, mambo ingekuwa ni vizuri na ukweli ujulikane. Hata kama ni huyu amekosa, amekosa pengine kwa kuzingatia sheria, tujue kama ako na stakabadhi, kama ni shule hajaenda aende shule, such that tuwe na ile transition ile nzuri hata kama ajali inafanyika.
The boda boda riders are known to be hooligans who usually gang up against anyone or anything who dares to question them. This is one of the characters that they are known for, especially in Nairobi. Even though it gives jobs to the youth, reckless driving has made motorcycle industry the biggest killer in most road accidents. Even the famous matatu drivers of Nairobi have said that those guys are on their own lawless world. Unless something is done very soon, then the motorcycle industry will continue to take away innocent Kenyan lives. Iqbal Isaac, reporting for RU.